Sisi kama walimu, pamoja na changamoto ya ugonjwa huu wa corona, na tumeshapata taarifa kwamba shule zinafunguliwa, tumeamua kujiandaa kutokana na mambo ambayo tulikuwa tumepewa. Kuna hisi ambayo tulikuwa tumepewa kwamba lazima hichi kiwepo, hichi kiwepo, hichi kiwepo. Kimoja hapo ilikuwa ni ratiba ambayo ilikuwa lazima irekebishwe kutokana na mihula kubadilika. Kwa hiyo tumekuwepo hapa ndani ya wiki nzima. Hata kabla ya wiki nzima tulikuwepo nyuma tunatoa mitihani na kuja kusahisha kwa walivyokuwa wametuelekeza. Lakini tumekuja kwa ajili ya kutengeneza ratiba pamoja na kuandaa maazimio, kufanya usafi kama hivi. Yeah. Tunafanya usafi kwa ajili ya maandalizi ya kufungua shule, kwa sababu shule Jumatatu zinafunguliwa, na kutokana na maelekezo tumeambiwa tukifungua shule tunakuja kusoma na sio kufanya usafi. Kwa hiyo inabidi tufanye usafi ili wanafunzi wakija Jumatatu wakute shule tayari ni safi, tayari kwa kuanza masomo.
Wewe ukasomee ualimu, uwe mwalimu.
Tunamshukuru Rais wetu kwa kutangaza shule kufunguliwa. Kwanza tunashukuru sana kwa sababu tumekaa nyumbani vya kutosha. Lakini pia baada ya tangazo lile kusema kwamba shule itafunguliwa tarehe 29, tumeona ni bora tuje tufanye usafi wenyewe. Hatuwezi kutafuta watoto mmoja mmoja huko majumbani wakaja kufanya usafi. Kwa hiyo imetubidi sisi wenyewe tunakuja wiki nzima hii tunafanya usafi, tumekatakata miti, leo tumemaliza kufagia na kesho tayari kwa ajili ya kukaribisha watoto wetu Jumatatu tarehe 29.
Kwa sababu ni muda mrefu wamekaa nyumbani. Kwa kama unavyoona tunarekebisha maazimio, maana ni maazimio tutaanza kulingana na tulipoishia. Kwa hiyo tunapenda kutoa maoni yetu kwa wazazi pindi watakaporejea watoto wao, wawe pamoja na watoto. Wanafunzi wanatakiwa wasome kwa bidii, waweze kukava zile sehemu ambazo hawakuweza kuzifikia. Kwa hiyo mzazi anatakiwa awe pamoja na mwanafunzi pamoja na mwalimu. Hapa ni kazi tu, kusoma kwenda mbele, hamna mchezo. Ili tufidie mapungufu yaliyojitokeza kwa ajili ya tatizo ya ugonjwa huu wa COVID-19.